Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka. Yeye ni mtakatifu, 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 yeye ni mtakatifu. Ametupa hii pumzi, ametupa hii kinywa, ametupa hii nguvu. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Tunalisifu jina hilo, hilo jina kubwa zaidi ya majina yote, zaidi ya kitu chote. Yeye akaona si kitu, akaacha mbingu, akaacha utukufu wa tena na vigeregere tena, anastahili yeye. Rapashakata riepotoria kaita yeboshaka. Na uona moto huo ameuachia mahali hapa Baba, ameuachia kwenye madhabahu hii, ameachia huo moto. Na leo ni siku nyingine, watu watafunguliwa, watu watatoka kwenye vifungo, watu wataachiwa, watu wataachiwa. Hiyo nguvu iko hapa, iko mahali hapa. Msalaba, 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 msalaba wa Yesu wa Nazareti. Yeye aliyekaa nao hapo Kalvari, aliyokaa nao pale Kalvari, ndiye ameiachia mahali hapa. Hiyo nguvu ipo hapa, hiyo nguvu ipo hapa, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Ni ishara kubwa ya unyenyekevu mbele za Bwana. Mungu ameachia hii neema isiyo ya kawaida. Ametupenda sana, ndio maana ameacha na sisi tukaingia kwenye majira haya ya mwisho wa mwaka. Anataka tuvuke, alafu 2024 kuna utukufu mkubwa umeachilia kwa ajili yako. Waliokaa kwenye level ya mateso 23 wanahama kwa nguvu isiyo ya kawaida kuingia 2024. Watatembea kama wafalme, watatembea kama watu mashujaa. Na hiyo nguvu ipo kwako, na hiyo nguvu unaipokea leo, na hiyo nguvu unaipokea leo. Wewe hautatembea kama mnyonge tena, maana Bwana amekuona, ndio maana amekufikisha majira kama haya, amekupa mwisho wa mwaka huu. Nasema ule mwisho wa mwaka huu na ule utukufu wa mwaka huu unakaa kwako level kubwa. Wapo watu mahali hapa wamekalishwa kwenye nafasi zao, nafasi za viti vya utawala kwa muda mrefu. Wapo watu mahali hapa nafasi zao za utawala zimeondolewa na mashetani. Leo tunayahukumu kwa jina lipitalo majina yote. Leo tunawahukumu. Halafu 24, halafu 24 inakuja na utukufu, inakuja na jina lipya, inakuja na jina jipya kwako. Litasimama hilo jina, litasimama hilo jina na nafasi mpya kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Nyanyua mikono hiyo juu namna hiyo, alafu abudu saa hii, alafu abudu saa hii. Thank you Holy Spirit. Ndio Bwana.
Kuhani wa kifalume, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu,
Korobosha, korobosha, yaraboshaka. Wewe ni uzao, wewe ni uzao. Dika sekerabosha yakaramosi.
nimefanyika kuwa mwana.
Ndio Bwana mfalme.
Ukuhani wa kifalume, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika.
Ripakoshaka Yesu. Ya Mungu imefanana.
Tuimbe wote. Kuhani wa kifalume, kuhani wa uzao, mtu wa milki ya Mungu, sema tena, ukuhani wa kifalume, uzao, mtu wa milki ya Mungu, yeah, ni neema, ni ya mkombozi. Ay, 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 ni neema sikustahili, Nimefanyika kuwa mwana,
Nimefanyika kuwa mwana
na
nimehesabiwa haki.
Nimefanyika,
Nimefanyika kuwa mwana,
na nimehesabiwa haki.
Nimehesabiwa haki.
Nimefanyika kuwa mwana,
Nimefanyika kuwa mwana
na
nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Neema,
Nimefanyika kuwa mwana
na
na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika kuwa mwana,
Nimefanyika kuwa mwana
na
na nimehesabiwa haki.
Neema
Ni neema ya
rakosakata ni neema yako
ni neema sikustahili.
sikustahili, neema
Ni neema ya
ya mkombozi, mkombozi, neema, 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 sikustahili, sema neema ya mkombozi, ni neema, sikustahili, mimi nimefanyika kuwa mwana
Ndio Yesu.
Nimefanyika kuwa mwana
na nimehesabiwa haki,
nimehesabiwa haki.
Nimefanyika kuwa mwana
Nimefanyika kuwa mwana
na nimehesabiwa haki, Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, Nimefanyika ya mkombozi.
nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana nimehesabiwa haki.
Weka mikono yako juu kwa Yesu. Say ni neema, ni neema, sikustahili, sikustahili, ni neema yako. Neema, neema, neema.
Imba, imba, imba.
Neema,
Jipatanishe na Bwana.
neema, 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 sikustahili. Sema tena, ni neema ya mkombozi, ya mkombozi, ni neema, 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 ni neema yake Yesu ya mkombozi, ni neema, sikustahili. Msalaba ndio
Mighty name of Jesus.
asili ya mema,
Yes, Lord.
nitatua mzigo hapo,
Remos Nyamoshakataya.
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Raise your voice, say msalaba, msalaba ndio asili ya mema, mimi nitatua mzigo wangu, mzigo hapo. Say nina uzima tele, uzima tele. Say furaha daima, daima, daima. Njooni, njooni, njooni. Msalaba, Oh, Yesu
Yesu,
na Yesu Mwokozi,
ndiyo Bwana
kweli tutaona furaha
Yesu.
tukifika kwenye raha, tukisafishwa, mioyo yetu, mioyo yetu na Yesu Everybody, kweli
Tutaona furaha
tukifika, tukifika
kwenye raha,
tukisafishwa, tukisafishwa, mioyo yetu,
yetu
na Yesu, na Yesu, na Yesu, Yesu.
Amen. Thank you, Holy Spirit, my Lord. Yeye ni Yesu. Hatuna makubwa na ya ajabu ambayo Mungu ameachilia kwetu. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambao umepata neema na nafasi hii. Hemu msalimu jirani, mwambie barikiwa kwa kuja kwenye semina. Mwambie tuasikie, mwambie barikiwa kwa kuja kwenye semina. Hemu mwambie upokee hiyo package iliyoandaliwa. Sema Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako.
Leo ni siku ya pili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu ya msalaba. Na nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inahitaji practice. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, sura ile ya kwanza ule mstari wa 18. Maandiko yanasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tulio haja na Mungu ni nguvu. Nikazungumza nikasema nguvu hii ni nguvu inayohitaji practice kwa level kubwa sana. Ni nguvu ambayo inahitaji udhibitike kabisa kwa kanuni kadha wa kadha. Na siku ya jana tukasema ajenda ya msalaba, kazi kubwa mbingu ilipoona mwanadamu ambao ameumbwa kwa kusudi ameondolewa kwenye kusudi, mbingu ikaja na ajenda hii ya kukomboa watu hawa. Nikasema kubwa sana kilichosababisha tukombolewe kwa nguvu hii ya msalaba ni kwa sababu ya aina ya utambulisho wetu tuliopoteza. Na Mungu hakuwa radhi juu ya hilo jambo, kupoteza mfanano wetu sisi na Mungu aliye hai. Hicho ndicho chanzo cha msalaba huu. Na nikasema mahali Mungu alipopachagua kwamba afanyie hili agano kwa wana wa Israeli, kwenye kabila la Wayahudi, kwao msalaba ilikuwa ni upuuzi. Hawakuona kama kitu cha thamani, kwa sababu wao waliona mtu yeyote anayeangikwa msalabani, tafsiri yake amelaniwa, tafsiri yake hana thamani, tafsiri yake si kitu. Na kwa kanuni ile ile Mungu akasema katikati ya vitu vinavyoonekana kama si faida ndiko ninakoenda kupitisha njia yangu ya ukombozi. Akachagua mahali panapoonekana kuwa si kitu, walioweka aina ya mitazamo yao ya kwamba msalaba si kitu, ni sehemu ya kuhukumu watu wasio kitu chochote.
Na Mungu saa hiyo hiyo akapitisha kitu cha namna hiyo. Lakini anasema kwa wale wanaokombolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine, ukifahamu kanuni hii ya msalaba na ukafahamu namna ya kutumia kanuni hii, wewe sio mtu wa kawaida. Hebu mwambie jirani kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Hebu ongeza sauti, mwambie wewe sio mtu wa kawaida.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Kwa hiyo jana nikazungumza kwenye hili eneo nikasema, ili uione faida ya msalaba ni lazima uzingatie vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza nikasema ni lazima umkiri Yesu, yeye aliyethibitika na yeye aliyefanya kazi msalabani. Umkiri na umwamini, useme wewe ndiye naitambua kazi yako. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Nikasema kanuni hii inaitwa kwa neno la uokovu. Na neno la uokovu watu wengi wamechukulia kuwa kawaida, kuwa kitu kisicho na thamani. Lakini kwenye ufalme wa Mungu neno uokovu, maandiko yanasema mbingu huwa zinasimama kwa mtu mmoja ambaye amethamini na kuijua kazi ya Yesu msalabani. Mbingu huwa zinasimama. Kwa hiyo utakuta kanisa la Kristo linaondolewa kwenye tafsiri iliyo sahihi ya kuwapa njia ya kweli na uzima itakaowapeleka kwenye uzima. Wanaondolewa kanisa la Kristo. Ninapozungumza kanisa la Kristo sizungumzii dhehebu la mtu, ninazungumzia mtu yoyote anayeitwa kwa jina la Kristo. Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Hiki ndicho ninachozungumzia. Fungua kitabu kile cha Warumi 10 ile 10. Tutaanzia mstari wa 9. Ninazungumza habari ya kanuni inayoweza kukupa upenyo wewe wa kuona kumbe msalaba ni faida kwenye maisha yangu. Anasema hivi, ule mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hiyo ni kanuni. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, sio jirani akwambie wewe, kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Moja. Pili, ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, manake kuna kanuni ya ufufuo Yesu alikuja nayo, wewe utaokoka.
Amen.
Aya, tuende mstari wa 10, anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Moyo unaamini alafu mtu anapata haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Ukiamini alafu ukaishia tu kuamini, kinywa kijatamka, kanuni ya wokovu haijakamilika. Sisemi habari za kwangu, ninasema neno la Mungu lililoandikwa. Ninasema hivi, ukiamini alafu ikaishia tu ndani yako, umeamini, unalo jambo moja la haki. Haki iko kwako kwamba wewe ni Mkristo, una haki ya kupokea vyote vya Kikristo. Una haki ya kupokea vyote Yesu alivyovikamilisha msalabani. Lakini kinywa cha kwako kisipotamka na kukiri kwamba yeye aliyethibitika msalabani, yeye ndiye aliyekufa akafufuka, na yeye ndiye ninayemtaka awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwangu, kwa tafsiri nyingine uokovu haujakamilika. Wakati jana ninazungumzia habari ya kanuni hizi ya kwamba hizi ndizo zitakazokupa njia ya kukufikisha kuvichukua vile vilivyokamilika msalabani. Kwa faida ninaomba nikwambie, vilivyokamilika msalabani ndivyo vitu tunavyohangaika navyo kwa muda mrefu. Fungua kitabu cha Ufunuo. Roho Mtakatifu ameniambia nielekee kwenye hili eneo. Ufunuo 5, alafu tuanzie mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 12, Ufunuo 5.
Turudi kidogo hapo nyuma, Ufunuo 5:5, alafu ule mstari wa 12 anasema hivi. Ule mstari wa 12 anasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Cheki 13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Nisikilize vizuri. Nimekwambia hivi, watu walio wengi tunaoitwa kwa jina la huyu mkombozi tunapambana na vitu ambavyo Yesu alishavimaliza msalabani. Jambo la kwanza ambao watu wengi tunahangaika nalo ni habari ya neno utajiri. Lakini Yesu anasema yeye aliyestahili akachinjwa pale msalabani alikuja na vitu saba. Emsema alikuja na vitu saba. Emsema alikuja na vitu saba.
Alikuja na vitu saba.
Ukipita sehemu nyingine unakuta mahali pengine wameandika mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Alikuja na vitu saba. Jambo la kwanza alilothibitisha msalabani, manake limekuwa la kwetu, hatutakiwi kuteseka nalo. Jambo la kwanza alilothibitisha pale msalabani ulikuwa ni uweza. Tafsiri ya neno uweza ni kufanya zaidi ya kawaida. Namba mbili, akathibitisha kwetu utajiri. Nikazungumza kwamba utajiri ni level ya utele katika kila eneo. Nikazungumza utajiri si habari tu ya fedha. Utajiri ni habari ya kila eneo, ila uwe na utele kila eneo.
Amen.
Kwenye afya uwe na utele. Kwenye mahusiano ya kijamii utele. Kwenye fedha ya umiliki na umiliki na utawala utele. Lakini akatukabidhi kitu kingine kabisa. Akasema hekima, manake kutambua yapasao kufanya kwa wakati sahihi. Akathibitisha kitu kingine, nguvu. Nikazungumza habari ya nguvu itendao kazi ndani mwa mtu. Waefeso 3:20 anasema tunafanya zaidi ya tunachokiomba, tunachokiwaza, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo level ya utendaji na uthibitishaji wa vitu vilivyokamilika msalabani inategemea na nguvu ulionayo ndani yako, ambao sosi ya nguvu hii ni neno la Mungu na maombi. Sasa cheki ambavyo adui anajua kukamata watu kwenye kanuni.
Amen.
Kwenye eneo la neno la Mungu ndo hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Kwenye eneo la maombi ndo tuko bize kabisa, hatujui kuomba. Lakini nguvu itendao kazi ndani ya mtu imethibitika kwenye msalaba. Jambo lingine pale tunalopambana nalo sana sisi ni heshima. Kwenye ibada jana nikazungumza kwamba heshima za watu zimeondolewa kwenye vitu mbalimbali. Kwenye familia heshima hazipo tena, kwenye makazi yetu heshima hazipo tena. Lakini hiki kitu kilithibitika msalabani na Yesu alimaliza kwa kuchinjwa kwake. Jambo lingine anasema utukufu. Nikasema utukufu ni kama kioo, ni kama mafuta, ni kama taswira yetu. Manake muonekano wetu huu tuliupokea kwenye msalaba wa Yesu ili sisi tuishi kama Kristo Yesu. Na jambo la mwisho, baraka. Nikazungumza neno baraka hili tulikuwa tunarejeshewa kile ambacho kimeahidiwa kwa Ibrahimu, kwamba tuondokane na hii level ya umaskini, hii level ya laana. Tumepewa hii kanuni ya kwamba sisi turithi ule urithi ambao Ibrahimu aliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni ya jana ya mwisho niliyozungumzia, nilisema kwamba ni lazima uwe na kanuni na kawaida ya kumtwisha Yesu fedha zako. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii.
Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Ni lazima. Hii ni kanuni, lazima yale masumbuko ya kwako, lazima ile aina ya mateso yaliyoko kwako ujue kugeuka na kumwangalia Yesu msalabani, afu ukamwambia Bwana, ninaomba nifanye mabadiliko. Jana nikazungumza kwamba kuna neno moja linaitwa trade, ile barter trade. Nikasema hapa Yesu yeye alichukua masumbuko yetu, alafu yeye akatupa amani. Sisi ndiye tuliokusudiwa tuadhibiwe kwa adhabu ya makosa yetu, lakini yeye akachukua msalabani. Emsema msalaba.
Msalaba.
Emsema msalaba.
Msalaba.
Emsema msalaba.
Msalaba.
Ni haki yangu, ni amani yangu, ni utajiri wangu, ni utajiri wangu, ni hekima yangu.
Ni haki yangu, ni amani yangu, ni utajiri wangu, ni utajiri wangu, ni hekima yangu.
Msalaba.
Msalaba.
Leo ninataka tuguse kitu kingine. Kanuni ya msalaba huu imetumika kama alama ya ufunguo wa kutufungua kwenye vifungo vya mateso kwenye maisha yetu. Ninaomba nirudie tena. Ninasema hivi, msalaba wa Yesu Kristo ambao ndio alama tunayoiweka mahali hapa ni ufunguo wa kutufungua kwenye vifungo vilivyofunga nafsi zetu. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Ili uondoke kwenye kifungo, tafsiri yake kuna nguvu iliachiliwa, ndio maana kikaitwa kifungo. Ili niweze kukutoa kwenye kifungo ni lazima niwe na nguvu zaidi ya kile kilichokufunga. Nani ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Ninarudia kusema hivi, ili umuondoe mtu kwenye kifungo lazima kwanza uwe na cheo zaidi ya yule. Pewa bonus ya kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya Yesu aliyoyafanya, ila tukimwamini.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, ukiamini nguvu ya msalaba.
Amen.
Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu kile cha Zaburi ya 142. Zaburi ya 142 ule mstari wa 7. Ninataka niende tufundishane, alafu tunataka tuombe. Zaburi ya 142 ule mstari wa 7. 142 ule mstari wa 7. Umepata? Nisomee.
Zaburi ya 142 mstari wa 7. Maandiko yanasema, utoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako.
Anasema hivi, uitoe nafsi yangu kifungoni.
Nipate kulishukuru jina lako.
Anasema nipate kulishukuru jina lako. Twende pole pole hapo. Uitoe nafsi yangu kifungoni. Alafu cheki bi yake, nipate kulishukuru jina lako. Kilichokuwa kinazuia huyu mtu asishukuru jina la Bwana kilikuwa ni kifungo.
Yes.
Kilichokuwa kinazuia mtu huyu asimuone kuwa Bwana yupo kwenye maisha yake kilikuwa ni kifungo. Sasa kitu cha ajabu, nyakati hizi za mwisho, adui shetani ameachilia vifungo vingi sana kwenye maisha ya watu, alafu amewapa spirit ya kuona ni vitu vya kawaida, na wengine wanaviishi lakini ni vifungo. Kinachokuja kuonyesha kwamba hiki ni kifungo ni ile furaha linapotajwa jina la Yesu. Kwenye kanisa la Kristo nyakati hizi za mwisho, watu wametengwa na level ya ibada, hawataki kabisa kusikia habari ya Yesu. Hii haijaanza leo, hata kwa kina Petro ilikuwepo. Wakati wa kina Petro wanapita mtaani wanahubiri, wakasimama watu walio wakuu wenye mamlaka, wakasema tutaki mhubiri tena kwa jina hilo. Tafsiri yake, jina la Yesu lilipokuwa likitajwa lilikuwa linaenda na uvuvio wa nguvu ya kuwafungua watu kwenye vifungo vyao. Kanisa linazo hizo spirit kwa nyakati hizi za mwisho. Ninasemea nyakati za mwisho kwa sababu Yesu muda wowote anakuja. Kwa hiyo hivi mnavyoviona vinatokea kwenye maisha yetu, msivishangae, ni nyakati za mwisho. Hatutaki mlihubiri jina la Yesu. Tafsiri yake kwamba hili jina linapotajwa mahali popote panatokea Kuharibika kwa hali ya hewa. Tafsiri nyingine ni vita ya miungu na miungu. Kanuni ya miungu ya dunia hii inataka kuabudiwa. Inapokuja ajenda ya kumwabudu Yesu, miungu lazima isimame. Ikisimama, inahakikisha inaachilia vitu vya kufunga nafsi za watu wasimshukuru na wasilishukuru jina la Bwana. Kwa hiyo kilichokuwa kimefunga watu ni vifungo hivi ambavyo watu wengi tumevichukulia ni kawaida, ambao watu wengi tumechukulia ni aina ya maisha yamebadilika, maisha ni magumu. Tumeona ni aina ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ni vifungo vya kutokupa wewe nguvu ya ibada. Ukisoma kwenye Yohani 4, nafikiri ni kwenye mstari wa 23, anasema nyakati hizi ni nyakati ambazo watu hatutasema tunaabudu hapa. Hizi ni nyakati ambazo watu watamimina moyo wa ibada ndani yao. Ibada itaanza kufanyikia ndani yao. Alafu Yesu atatenda miujiza na matendo makuu, kwa sababu madhabahu ya kwanza imekuwa ni moyo wako. Kasome vizuri maandiko uone kilichoandikwa.
Yes.
Watu wengi tumekaa na aina ya vifungo ambavyo vinatunyima uhalali wa kumruhusu Yesu nafsi ikampokea na ikamkubali. Na vifungo hivi, namba moja, inawezekana ikawa ni kifungo cha aina ya maisha unayoyaishi. Namba mbili, inawezekana kikawa ni kifungo cha mahusiano, ndoa. Umeolewa, umeoa, afu nasikia mwenzako anasema sitaki habari ya ibada. Kifungo. Inawezekana ikawa ni aina ya ahadi iliyopo kwenye kuzaa na kuongezeka, kwenye eneo la watoto, kwenye eneo la vitu. Alafu kinapita aina ya kifungo, kinakufunga, kinakunyima moyo wa ibada ndani yako, ili jina la Bwana usiweze kulishukuru. Cheki mwisho, anasema wenye haki watanizunguka. Manake ukiwa haujafungwa, ukiwa hauko kwenye kifungo chochote, wewe wanaokuzunguka wote ni wenye haki. Tafsiri yako, mnatembea kwenye platform moja. Cheki mwishoni anasema hivi, kwa kuwa wewe umenikirimia, umenikirimu. Ninazungumza kwenye eneo la vifungo. Tafsiri kwenye maisha yako, kwenye aina ya mtembeo wako wa vitu vyako vya kila siku, katika masaa 24 ya siku, una masaa mangapi, una muda gani wa kulitia jina la Yesu? Ukiona muda wako haupo wa kulitia jina la Yesu, ujue hapo kuna kifungo kinachokuondoa kwenye kulitaja jina la Yesu. Kwenye kanisa la Kristo, nyakati hizi za mwisho, vimetokea vitu vya kuhakikisha jina la Yesu alitajwi kwenye makutano. Kwa hiyo utakuta tunataja vitu vingi tu ambavyo havijavuviwa nguvu ya kutufungua, ndivyo tunavyovitaja sana. Lakini shetani ameachilia vifungo ili kuondoa ile nafasi ya kulitaja jina la Yesu. Hemcheki kwenye familia yako, ukikaa wewe na watoto wako na familia kama fellowship, ambapo ndipo kanisa linakoanzia, uko nyumbani mnazungumza nini? Unaweza ukakuta baba na mama na watoto wamekaa, wamekusanyika, lakini muda wote masaa 5 6 wanayapoteza kwenye movie. Elewa hicho ni kifungo. Alafu pima ndani yako, ukikutana nao kuomba mnatumia muda gani? Shetani anakupa mazingira ambayo yatakuhakikisha umtaji Yesu, kwa sababu ukimtaja Yesu kuna uvuvio wa nguvu kubwa ya kukufungua wewe, alafu na ufahamu wako ukafunguka, ukajua. Maandiko yanasema hivi, tukamate akili zao wasielewe kweli, alafu wasije wakaokoka. Level ya wewe kujua kweli ndiyo level itakayokupa kudaka vitu vya msalaba vilivyoachiliwa.
Nani ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Nani ananielewa? Nisikilize vizuri. Anza kuelewa kwenye jumuiya una level gani ya participation kwenye ibada, una level gani? Na watu tumechukulia kawaida. Ndiyo maana kanisa limeona kwenye jumuiya kuwekwe alama ya nguvu ya Mungu, msalaba. Manake ni madhabahu kamili na Mungu yuko hapo. Na Mungu uliangalia neno apate Naomba muongeze na sauti yenu.
Kulitimiza.
Mungu analiangalia neno apate
kulitimiza.
Kwa hiyo ikiwa anajua kabisa kanisa linaanzia nyumbani alafu linaenda mpaka kwenye jumuiya, maana kuna vitu kwenye jumuiya vinapaswa kufanyika alafu vimtukuze Mungu. Tukija kukutana hapa tunaleta hesabu. Amen.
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 Nisikilize, yani kuanzia kwenye familia yako, ukiwa una uwezo wa kumtaja Yesu inavyowezekana kwa nguvu, kwa bidii, alafu ukaenda na nguvu ile ile kutoka kwenye familia, ukaenda kwenye jumuiya, familia kwa familia kwa familia, tukakutana mahali pale, alafu tukaendelea kumtaja Yesu, tusingekuwa na vikao vingi ndani ya kanisa. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Yaani tungekuwa tunasema hivi, leteni hesabu sasa mlizomaliza huko jumuiya. Alafu mchungaji kazi yake ni kufanya kucompile tu vitu, alafu kazi ya Mungu ikaenda. Hebu mpigie Yesu makofi. Mitume walipewa hii kanuni. Mitume walikuwa wanaenda mtaa kwa mtaa wakigawa mkate, wakimegea na mkate. Cheki mimi na wewe tukoje nyakati hizi? Nyakati hizi tukoje? Nyakati hizi tukoje? Yaani shetani anachokifanya, anatuondoa kwenye msingi, anatupeleka huku juu. Hakuna nguzo yoyote inayoweza kusimama bila msingi. Ukiwa unamtaka Yesu kanisani, lazima uanzie kwenye familia yako. Lazima umtengeneze mtoto wako amjue Yesu, ili akija huku kwa mchungaji akutane na kile kilichokusudiwa. Kama unanielewa nipungie tena mkono namna hii. Amen, amen, amen. Tunazungumza habari ya kile Yesu alichokiachilia ndani yetu akiwa msalabani. Tunaenda sasa. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Alafu tunaelekea kuomba. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3, alafu soma mstari wa 18 na 19. Ninachotaka ukiangalia kwenye hili eneo uone kazi ya Yesu msalabani. Alitupa mamlaka gani sisi juu ya watu walioko vifungoni? Cheki, imeandikwa hivi 18, imeandikwa hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio na haki, ili atulete kwa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ajenda, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauua, bali roho yake akaiuisha. Mwili wake hakauua kama sadaka, bali roho yake akaiuisha. Angalia 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Yesu alitoa mwili wake, alafu roho yake akaiuisha. Ile roho yake akaipeleka mikononi mwa Mungu. Alafu alipoipeleka mikononi mwa Mungu, maandiko yanasema ili asiende roho zilizoko kifungoni, roho ambazo hazina uhai, roho ambazo hazina haki, roho zilizofungwa, roho zilizoko makaburini, roho zilizopo zinafanya kazi za mashetani. Yesu ili awaendee watu walioko vifungoni akawahubirie. Yesu sio kwamba hahubiri, sisi hiyo mamlaka tumepewa ili tuwahubirie. Okay, naongeza andiko. Fungua Isaya 42 ule mstari wa 22, alafu ninataka sai tuingie kwenye hiyo kazi. Kwenye hiyo kazi. Isaya 42:22 nisomee.
Isaya 42:22, maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa kwenye mashimo, wako mashimoni.
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha. Nisikilize, kwenye ulimwengu wa roho, magereza haya yanayozungumzwa ni aina ya maisha ya kwako. Una uhuru kiasi gani kwenye maisha ya kwako unapokuwa unamtaja Yesu? Amen.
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 Watu tunaweza tukawa kanisani, tunaenda kwenye mkutano wa Yesu, lakini tumefungwa. Na hii ndiyo kazi Yesu aliyoitaka ifanyike, kwamba watu waondolewe vifungoni. Yeye ndio maana akaisalimisha roho yake, akampa Baba, akasema, Baba, ninaomba uchukue roho yangu ili nikazifate roho zilizo vifungoni. Watu wengi sana wanatamani sana wasionekane kama wako vifungoni. Nisikilize, kama rais anasema anatoa msamaha kwa wafungwa, halafu wewe ni mfungwa ambao una tabia ya kujificha, manake msamaha utakupita mbali. Emsema amen.
Amen.
Emsema amen.
Amen.
Yaani mimi kama nina kifungo alafu mwenye kuondoa vifungo ametokea, ninanyanyua. Kama wanasema nyanyua mkono mmoja, mimi nanyanyua miwili ili anione.
Yes.
Nawaambieni vitu vya kweli. Nimesema hivi, watu wengi sai kwenye kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, wengi sana hawataki kuonekana kama wanaumwa. Ngoja, ukienda kwa daktari alafu ukaficha ugonjwa, unapona? Yaani ukinifichia ugonjwa mimi ndo umenisaidia ili nisiwe na kazi nyingi. Na Yesu yuko vile vile. Yesu akulazimishi. Yesu akulazimishi. Anasema ukikiri na ukaamini moyoni mwako utaokoka.
Yes.
Wokovu tunautaka ukae kwenye maisha yetu katika level zote. Unajua, huwa na kitu kimoja ninamwamini Yesu cha namna hii. Mimi kwenye familia ya kwangu ni mtoto ninayetokea kwenye familia duni. Kwenye kusoma, manake Mungu alinichagua mimi tu angalau. Msema angalau.
Angalau.
Alafu Mungu akanipa neema, akanipitisha kwenye uaskari. Sasa nikiwa askari kule, tukapata neema ya kwenda porini. Emsema ushuhuda.
Ushuhuda.
Tukapata neema ya kwenda porini. Ikiwa ni siku ya tatu tumelala usiku saa 8. Ninastuka, kumbe ndani ya blanketi nililonalo nimelalia joka. Lile joka, yale madude fulani ni mafupi, yanaitwa mafuto. Alafu nimelilalia, ninafikiri nimeweka kiwiko hiki kwenye godoro, nasikia kitu kinafanya kumbe nimelilalia lichoka lile. Alafu nikastuka, nikalitupa, nikamtumia askari mwingine. Nikasema maisha haya mimi ninaondoka. Nikaanza mbinu za kutaka kutoroka. Kila nikipanga mbinu ya kutoroka, majamaa wako macho. Nilitaka niondoke kabisa. Nimetafakari kwa nini mimi ninafika hatua ya kulala kwenye majoka. Lakini kumbe ilikuwa ni kazi ya Bwana na nitengenezea uimara ndani yangu.
Amen.
Kuna watu wengine tunakimbia kulala kwenye majoka, lakini kumbe mbele yake kuna kitu Mungu anakiandaa kwa ajili yako. Kabisa. Kabisa. Watu wengi tuko kwenye aina ya vifungo vya ajabu sana. Cheki ukoje? Uwezo wa kusoma neno la Mungu ukoje? Mtu mmoja akaniambia hivi, asema unajua mtumishi? Nikasema eh. Akasema mimi uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Akasema mimi kila nikishika tu Biblia kusoma neno najikuta huko huko nishalala. Nikamwambia kwa hiyo Biblia imekuwa ni appetizer. Wapo watu wa namna hiyo na wako ndani ya kanisa. Emsema kifungo.
Kifungo.
Msema kifungo.
Kifungo.
Manake kuna vitu vinakufanya wewe usipate muda wa kumtafakari. Na Mungu wetu sisi yuko ndani ya neno. Ahadi zake ziko ndani ya neno.
Yes.
Nikaenda kwenye familia moja kuitembelea. Alafu tunaanza kuomba, ninaona familia nzima. Sasa nikajiuliza maswali, hawa watu wana shida gani? Yaani miayo ni mingi, miayo ni mingi. Nikajiuliza hawa watu wana shida gani? Nikabidi niulize. Mungu amenipa neema ya kuuliza. Nikauliza. Nikasema, jamani, mbona naona watu wote mnapiga miayo? Wakasema, yani tukianzaga maombi ndikiki kinatutokeaga. Lakini tukiweka movie hamna anayepiga miayo. Hiyo ndiyo staili ya kanisa la nyakati hizi ambalo Yesu akitokea. Mimi huwa ninajiuliza, hivi Yesu akitokea anatukutaje mimi na wewe? Tuna hesabu gani mimi na wewe? Au tupo tu tunajinadi, tunasema mimi nina hela? Hakuna atakaye siku na hela. Simaanishi tu kwamba ni vibaya kuwa na hela. Ninachotaka ukidake kazi ya kwako kwa hela hiyo ulionayo, unatoa hesabu gani? Mtu yoyote aliyoko ndani ya kanisa anaitwa kwa jina la Kristo, anayo kazi ya kupewa. Wewe umetumwa, wewe ni mtume. Wewe umetumwa kwa kazi ya Yesu. Utaenda mbele za Mungu alafu utamwambia, Baba, nimekuja na hesabu hii, kama Yesu alivyotoa hesabu. Yesu akasema, Baba, wote uliyenikabidhi ninakukabidhi wewe, isipokuwa mmoja yule, ili neno litimie. Kama uwezo wa kusoma neno ili tumjue, maandiko yanasema mjue sana Bwana ili uwe na amani. Kama uwezo huu hatuna, tumefungwa kwa namna hii. Yaani mimi hapa niliajiriwa, niko tayari nikae kazini masaa 12 mpaka ofisi wananiambia ufunga ofisi bwana, na sisi tufunge, funga milango bwana, muda wa kazi umeisha. Lakini we bado uko pale pale, bidii hiyo unayo mpaka zaidi ya muda wa kazi. Wai uko kwa Mungu. Nilishangaa siku moja wakati ninasoma habari za Susan aliyeambatana na Yesu, niliacha kujihesabia haki from there. Kama alikuwa ni mtu mkubwa, wakili mkubwa kwenye ufalme wa Herode, lakini alikuwa anaacha na kazi zake anafanya, alafu anaondoka kwa ajili ya ufalme, anaambatana na ufalme. Nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie na mimi niwe na ufahamu huu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Lakini alikuwa hajaelewa tafsiri ya Yesu aliyokuwa anazungumza. Ili upokee ahadi za ufalme ni lazima ukiri Yesu yeye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kinachotangulia ni kuamini ndani yako. Ukishaokoka ndani yako, kuna vitu lazima viondoke viame ndani yako. Ukiangalia kwenye ahadi zilizoandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 19 nafikiri, Galatia 6 kuanzia mstari wa 19, Galatia 6 kuanzia ule mstari wa 19, 17 mpaka 19, kuna tabia za mwili pale. Ukisoma kwa muda wako alafu ukaona katika tabia zile alizozitaja kuna moja unayo, maana yake unamhitaji Yesu Bwana mkubwa. Kama mtu yuko hapa hajampa Yesu maisha yake, njoo kwa ushindi, kwa ujasiri madhabahuni. Hii hatuna ya kusema kwamba watu wafumbe macho. Nyakati hizi njoo waziwazi. Hata kama mtu alikuwa ni mchawi anaroga, wewe njoo useme ninamtaka Yesu, uchawi wao wabaki nao. Nikaenda sehemu moja nikakutana na mtu anasema ameroga kwa muda mrefu, lakini saa hii anataka kuacha. Kamwambia huko ndiko tunakokimbilia kwa Yesu. Nikamwambia mama yule, hata mimi mwenyewe nilikuwa sifai, niliitwa kwa majina yote yote yote, lakini nikamfuata Yesu. Kama uko hapo uliokoka, njoo. Namba 2, ikiwa kuna mtu Ni kweli anasema kifungo hiki nilicho nacho kimenizuia, siwezi nikamtumikia Bwana, siwezi nikakaa kwenye kikao la Bwana compare na muda ambao ninautumia kufanya vitu vingine, siwezi. Sogea mahali hapa. Ikiwa kuna mtu mahali hapa ana kifungo kwenye mwili wake, maana yake ugonjwa, kila akitaka kuingia kwenye habari za ufalme, ule ugonjwa ndio unasimama mahali hapa. Njoo madhabahu. Wakati Joel unaimba huo wimbo, wale wote niliowataja na mwingine ambaye sijataja kila alichonacho, lakini kwa imani anatamani kufika pale madhabahuni, karibu madhabahuni.
Nasikia
Sikia ndani yako.
Jesus, sauti yako
Ndio Bwana.
safi kwa damu
Ndio Mfalme Yesu.
yako.
Ndio
Kiwa kwako. Come on, church. Nasikia.
Yesu amewanunua, Yesu amewanunua, Yesu amewanunua, amewanunua watu, amewanunua watu. Nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba mahali hapa. Ripashaka, rapateria inaandikwa, wako watu waliotekwa, watu wako makaburini, watu wamezikwa, watu wako makaburini, naita nafsi zilizoko makaburini, njoo, nafsi za watu zilizo makaburini, njoo makaburini, ni power makaburini, andika makaburini, viachue, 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 kila makaburi, kila makaburi, kila makaburi. Ninawapisha kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ripashakata Yesu hatia na amani, yeye ni amani, amerejesha amani zetu. Kama ulipoteza amani katika ndoa, imerejea leo, imerejea leo, imerejea leo, imerejea, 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 imerejea. Ninyi mashetani mnaosumbua watoto wa Bwana, mnaosumbua ndoa za Yesu, mnaosumbua ndoa za Yesu, roho za ugomvi kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, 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 achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana. Kila mateso, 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 nasemesha hiyo nguvu ya mateso kwa sababu ya hiyo mashetani haya. Nasema saa hii watu wa Bwana warejee hapa, watu wa Bwana warejee hapa, na waita madhabahuni, njoo nafsi za watu ziachiwe, njoo nafsi za watu ziachiwe, njoo nafsi za watu ziachiwe. Haya, achieni watu wa Mungu mahali hapa. Nasema achieni watu wa Mungu, nasema achieni watu wa Mungu, nasema achieni watu wa Mungu kwa jina la Yesu, achieni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achieni hawa watu. Haya ninaamuru sana, hakuna kitakachokaa hapa ikiwa Yesu anatuamuru tutaje msalaba wake. Hakuna chochote kitakachokaa kwa jina la Yesu. Nasema achieni, nimesema achieni. Hii kauli hiyo nataka achia. Hakuna yeyote atakaye.
Toka hapa akiwa bado amebadilishiwa kazi yake. Malaika wa Bwana mlioko hapa kwenye hii operation, hii operation, hii operation, ninyi bado mko hapa, bado mko hapa, bado mko hapa tu mnamsumbua huyu mtoto. Toka achia haraka sana, toka achieni, achieni sai, achieni ile tumbo lake. Uwe mkatale kata, uwe mkatale kata, uwe mkatale achia, toka achia, toka achia, toka achia. Fanya haraka, hamwezi kukaa hapa. Ninyi mliokaa hapa, iachieni elimu yake saa hii. Nasemesha elimu yake ndio ninaoitaka kwenye hii madhabahu. Elimu yake ndio ninaoitaka kwenye hii madhabahu right now. Nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu. Mliokaa hapo, iachie nafsi yake. Ninakomboa macho yake right now. Ninakomboa ufahamu wake na akili yake. Ninaikomboa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka achia. Toka achia. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu. Wamama wote walioko mahali hapa, kamateni matumbo yenu ya uzao. Kamateni matumbo yenu ya uzao. Shetani amebadilisha hatima za watoto wenu. Mlioweka kifungo kwa njia ya sadaka, mliweka kifungo kwa njia ya vyakula, mkafunga hilo tumbo la hao watu, mkabadilisha vipawa na karama za hao watu. Toka achia, toka achia saa hii, toka achia saa hii, toka achia saa hii, toka achia saa hii. Achia hiyo matumbo ya mama, achia hiyo mitoki yao, achia watoto wao saa hii. Toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya mitego, aina yoyote ya mitego, aina yoyote ya vifungo, vifungo vya mashetani, vifungo vya mashetani na mapepo, ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia hiyo operation ikae juu ya wazazi hao. Hautabeba mtoto halafu kikawa kitu kisichofaa. Nimekata rufaa saa hii mbele ya madhabahu ya msalaba, mbele ya madhabahu ya msalaba, mbele ya madhabahu ya msalaba. Ule msalaba wa Kalvari, hapa kwetu ni alama iko hapa, hapa kwetu ni alama iko mahali hapa, hapa kwetu ni alama iko mahali hapa. Toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Kila hali ya mateso, hali ya mateso, hali ya mateso, hali ya mateso, na tosha kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Nimeamuru leo kwa mamlaka ya kifalme na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waachie hao watu, hawa watu watu wa thamani, waachiwe mahali hapa, waachiwe mahali hapa, waachiwe mahali hapa, waachiwe mahali hapa, na iliyopewa na Mungu aliye hai, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu. Waliotiwa kwenye viapo, hicho ndicho kifungo kilichokaa kwenye madhabahu yoyote, kwenye ardhi yoyote, mahali popote palipokaa kifungo, kinasema uzao wako hautafanikiwa. Leo nimekata huo mlango, hautakuwepo tena kwa jina la Yesu. Nimeachia nguvu ya ukombozi kwenye hili tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hili tumbo libarikiwe na kila kitakachokaa kiwe chema kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni Bwana Jehova Jireh, yeye ni Bwana Jehova Shama. Nimeachia huo uweza, nimeachia hiyo nguvu ikakae juu yako, hiyo nguvu ya uweza wa Bwana, na hii mimi na mahali hapa, na mimi na juu yako, na mimi na juu yako, na mimi na juu yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye ni Baba Mfalme Jehova, yeye ni Baba Nisi, yeye ni Baba Shama, kwa jina lipitalo majina yote. Amen. Kama sasa unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Baba, tumekutaja wewe mahali hapa. Ninakuomba sadaka hii Niipatanishe na ukombozi wa damu yako. Hii damu ya msalaba ambayo ndiyo hii damu uliyotupa hapa madhabahuni, ambayo yenyewe inatokota asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya ukombozi wa nafsi. Tunapoleta sadaka hii kwenye hii madhabahu, ninaomba iwe ni nguvu ya kumbukumbu. Ikumbukwe hii sadaka ya ukombozi wa nafsi zetu, ikumbukwe kwenye madhabahu ya mahali hapa miaka kwa miaka, milele na milele. Mungu wa uwezo, Mungu wa nguvu, Mungu wa mamlaka, sadaka hii ninaipatanisha na nguvu ya Zaburi ya 50 ule mstari wa 5. Maandiko yanasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami, na mbingu zitatangaza haki. Mungu ninayekutumikia, haki yako ya msalaba ikakae kwa hawa watu wanaokutolea sadaka right now, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Huyo mtu mnamwachia hajafunguliwa, namwachia nenda wapi? Karibu kwa ajili ya sadaka, karibu kwa ajili ya sadaka.
Katika ukombozi ni kazi ya thamani yake Yesu, msalaba wa Mwokozi, msalaba ni msalaba wa Mwokozi, wapatikana ukombozi, ni kazi yake Yesu, msalaba wa Mwokozi,